Naam, mtazamaji wa Ayoma Media, tuko katika shule ya sekondari Meta, shule ambayo imeanzishwa mwaka 1984, shule ambayo amesoma afisa habari wa klabu ya Azam FC Thabit Zakaria au Zaka Zakazi. Mazingira haya na mandhari unayoona ndipo ambapo ametokea Zaka Zakazi. Ni shule ambayo ina academy na leo tumekuja kushuhudia uzinduzi wa academy hiyo kwa mara nyingine tena mara baada tu ya kupotea kwa muda kadhaa. Na kama unavyoona hicho ni kibango kimeandikwa shule ya sekondari ya wazazi humetameta kwa juhudi na maarifa. Meta ni shule ambayo amesoma afisa habari wa klabu ya Azam FC. Na si leo tumepata nafasi ya kuja hapa na Zaka Zakazi mwenyewe atazungumza namna ambavyo amesoma katika shule hii, lakini academy ambazo ilikuwa hapa Meta Academy, lakini pia watu gani wamepita hapa. Zaka Zakazi wote hao anawafahamu. Amenitajia Soggy Doggy amepita hapa, Juma Kaseja pia alipita katika academy hii ya Meta, lakini na wengineo wengi. Tupata fursa pia ya kuzungumza na viongozi ambao wapo katika shule hii pamoja na academy, lakini pia wachezaji ambao wako katika academy hiyo. Wapo waliotoka Zanzibar, Manyara, Dar es Salaam, Tanga na kwingineko kote, lakini bila kusahau hapa hapa Mbeya. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kevrois.
Chaponda ni makamu mkuu wa shule Meta Sekondari. Leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia vijana wetu ambao wanaanzisha programu maalum ya mafunzo ya michezo ya mpira wa miguu, Sports Academy ya football. Kwa hiyo nataka tu nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwamba michezo sasa hivi inalipa, michezo ni ajira. Kuandaa hawa watoto rasmi ili hata watakapotoka hapa huko waendako wasipate usumbufu wa kudhulumiwa au wa kutofanyiwa mambo mazuri. Leo ni siku ya kwanza tumefungua, ndio vijana waanza kuripoti, lakini mengi zaidi mwalimu wetu atazungumzia. Ningependa tu niwakaribisheni na kuwajulisha kwamba Meta Sekondari inatoa mafunzo ya shule za sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini pia tuna chuo chetu cha ufundi na sasa tumekuja na hii Sports Academy ambapo mnavyoona vijana wale watakaoonyesha umahiri mzuri sana katika mpira huu wa miguu, wengine watasoma bure na wengine watapewa punguzo la ada. Kama wazazi, lengo letu ni kuhakikisha kwamba vipaji wa vijana hawa visiishie mitaani, bali siku moja ziwasaidie katika maisha yao. Karibuni sana.